Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, msikilizaji wa Iqra FM 95.0, zikiwa ni 39 dakika zimekatika baada ya saa 2 usiku majira ya Afrika ya Mashariki, na ikiwa ni tarehe 14 Novemba ya ikiwa ni Ijumaa ya Novemba, ikiwa ni Ijumaa moja ambayo tuna tajamala kubwa kuweza kupatana siku ya leo hapa katika Iqra FM 95.0. Jinsi ilivyoweza kutangulia, tarehe ni 14 Novemba, Ijumaa teule, ambapo tunapatana hapa sawia na Jumadil Awal mwaka 1447, tarehe ikiwa ni 24. Leo ndani ya studio ni tajamala kubwa na ni fursa isiyo na kifani ambapo tunaweza kuungana nao walimu wetu ambao kidogo tulikuwa tumewapeza kwa miezi kadhaa, lakini wameweza kurudi ili waweze kutuelimisha, hasa kabisa na kukaribisha wewe msikilizaji ili uweze kufuatilia mada ya siku ya leo. Mimi ni Abdul Hamid Suleiman, na leo katika viti vya mashekh na mwevangelisti amekaa Sheikh Abbas Athman kwa mara nyingine tena ameweza kurudi, ameweza kupatikana tena akirindima ndani ya 95.0 kutueleza yale yanayofungamana, kipindi kikiwa ni kipindi cha Risala ambapo tunapata elimu na zaidi kuhusiana na dini yetu na pia ufaafu na ufahamu zaidi kuhusiana na dini ya Kiislamu na pia dini ya ndugu zetu wa Kristo. Na kwenye kwingine kwa upande wa pili tuko naye mwevangelisti Oliver Erupe. Karibu sana mwevangelisti, na nawashukuru wote kwa kutuheshimu kwa kufika hapa ndani ya studio zenu. Karibuni tena nyumbani, hapa ni 95.0. Msikilizaji, kumbuka kwenye awamu ya pili utapata fursa ya kuuliza maswali, lakini jinsi ilivyo kawaida na kaida, dakika ni zile zile 10 10, alafu tunakuwa tukielezea na mada leo tunaangazia tu madhehebu mbalimbali ama zile denomination. Kwa nini katika ndugu zetu wa Kristo tunaona kuna haya madhehebu mbalimbali, madhehebu mengine mpaka watu wameyaita kwa majina yao ya kibinafsi. Je, inakuwaje hapa? Kwa hivyo na pia sisi katika dini yetu ya Kiislamu, je, hili itakuwa mwelekeo ni upi? Na moja kwa moja namkaribisha studioni Sheikh wetu tunayemwenzi, Sheikh wetu tunayempenda kwa ajili ya Allah, Sheikh Abbas Athman. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mashallah, mashallah, tunafurahika sana kwa kuwa umeweza kufika siku ya leo. Na kwa upande wa wili tuko naye mwevangelisti Oliver Erupe. Karibu sana mwevangelisti.
Asante sana kwamba tumekutana leo tena tuweze kujadili neno la Mungu. Asanteni.
Aha, shukran sana. Ndo umewasikia wale ambao wako studioni leo watakuwa kirindima, na moja kwa moja nikielekeza mada ya siku ya leo ili aweze kutujulisha, akiwa sio mwingine ila ni Sheikh Abbas Athman. Karibu sana Sheikh wangu.
Asante. Kwanza nafurahi kwamba ni kipindi kirefu ambaye sijakuwa katika studio, lakini ni kwa sababu vile vile tunahitajika kwingine mbali na hapa Nairobi, pia kwingine tulikuwa tunahitajika.
Ndio.
Kwa hivyo ikabidi tutembee mbali mbali, sehemu mbalimbali.
Ndio, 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 ndio.
Kwa hiyo kwa kipindi yote hiyo, japo nilikuwa siko hapa, lakini nilikuwa nashughulika katika mambo tu ya dini, na vile vile nilikuwa nafuatilia kila mara program yote, maswali yote, vipindi vyote, nilikuwa pamoja nanyi.
Kweli kabisa. Ndio, ndio. Aha, tunafurahika kwa hilo.
Asante. Na nilikuwa nafurahi sana vile kipindi ilikuwa inaendelea.
Ndio.
Sasa nimerudi, na vile nimerudi basi insha Allah tutakuwa tunaendelea tena na mwalimu mwenzangu Evangelist Erupe.
Ndio.
Kwa hivyo nafikiri itakuwa ni jambo mzuri sana.
Aha, sawa kabisa.
Na mada ya leo tutazungumzia kuhusu madhehebu mbalimbali katika ulimwengu. Leo ukiangalia katika ulimwengu kuna madini mengi tu.
Kweli?
Mengi yako, mengi yamejitokeza, kuna yale yaliyokuwapo na kuna ile ambaye Mungu anatambua. Na kuna dini ambazo zinaitwa Abrahamic faith.
Ndio.
Hizi ni dini ambazo zinatokana na Ibrahim. Ndio tatu kubwa zinajulikana katika ulimwengu, ikiwa ni Uislamu, Uyahudi na Ukristo.
Ndio.
Na katika yote hayo tunapoangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja na ametuma mitume, na kuna baadhi ya mitume ambao tunakubaliana.
Ndio.
Na alipokuwa na watuma aliwatuma na dini, akikusudia kwamba ni dini moja.
Ndio.
Leo tuko na dini ambayo tunajua kwamba ni moja ya Mungu peke yake. Mimi kama Muislamu ninavyozungumza kwa mwongozo wa kitabu kinachoniongoza ambacho ni Quran, inaniambia kwamba dini hiyo ni Uislamu. Na dini hiyo Mwenyezi Mungu akatuambia katika Qur'ani akasema, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraku, kwamba mshikamaneni nyote katika kamba ama dini ya Mwenyezi Mungu mmoja, wala msifarikiane. Na kwingine Mwenyezi Mungu akatuambia kwamba enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu nanyi msife isipokuwa mmekufa katika dini ya Uislamu. Hayo ni maneno ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, anatuhimiza tuwe katika dini ya Uislamu. Na dini hiyo Mwenyezi Mungu akazidi kutuambia akimwambia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika wakati wa mwisho kabisa, ile ilikuwa sermon ya mwisho ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Salam salam.
Pale akamwambia maneno, akamwambia al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Leo nimekamilishia dini yenu na nimetimizeni neema yangu na nimeupendeleeni Uislamu uwe dini yenu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ametajia Uislamu. Kwa hiyo Waislamu sote tunaitambua ni dini moja ambayo ni Uislamu. Mada tunazungumzia madhehebu, kwa nini kuwepo na madhehebu mingi? Na mada hii ni mada ambayo kwamba ni pana. Nafikiri ya muhimu ni kwamba Mwenyezi Mungu ametaja dini iwe ni moja na ametaja ni Uislamu. Na tunapoangalia katika Qur'an hamna mahali Mwenyezi Mungu ametaja madhehebu. Sijaona. Na nadhani kwamba tunapoangalia upande wa pili, sioni kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja kama dini kama ameitambua kama Ukristo ama amependelea watu Ukristo. Isipokuwa ninapoona tu ni kwamba leo japo Mwenyezi Mungu ametupendelea Uislamu, kuna rafiki zetu ambao tunazungumza nao kama rafiki yangu msomi hapa, yeye ananiambia kwamba anaamini, yani ataniambia, najua kwa sababu nimeongea na wengi, anaamini kama Ukristo ndiyo dini ya Mungu.
Ndio. Ndio.
Okay, tusiingie ndani sana. Lakini tunapokuja kuangalia tena tunapata kwamba ndio, okay, leo utaniita katika Ukristo sawa, naweza penda kwa sababu mimi nikuita na kuita katika Uislamu na wewe utaniita katika Ukristo. Lakini sasa leo kama ukiniita katika Ukristo, na nimekutana na wengi, kuna Msabato anajiita Mkristo, anaenda siku ya Jumamosi.
Ndio.
Utakutana na mtu ambaye kwamba ukienda kama Ethiopia unakutana na watu kama Orthodox. Wao nao wana vile wanavyoamini. Tukikuja upande wa pili tunapata kuna Protestant, kuna Catholic, kuna mambo kama hayo ambayo leo kama kwa mfano rafiki yangu ataniita katika Ukristo, anaweza niambia kuwa Mkristo, okay sawa, lakini napata leo kwamba Ukristo wenyewe pia kuna zinagawanyika katika dhehebu hii, kuna Usabato, kuna Catholic, kuna Protestant ambayo wanaingia katika Sabato, kuna Orthodox.
Ndio.
So sijaelewa ni kwa nini leo tuna Ukristo inakuwa kuna dini nyingi, kwa sababu aya nilizozitoa ninaona Mwenyezi Mungu ametoa aya tatu ambayo tunaambiwa msife isipokuwa mmekuwa Waislamu. Aya ya kwanza. Ya pili akatuambia Mwenyezi Mungu mcheni Mwenyezi Mungu kwamba shikamaneni nyote katika kamba moja ambayo ni ya Uislamu. Ushaona? Ya tatu Mwenyezi Mungu ametupendelea nini? Uislamu. Kwa hiyo Mungu ametutajia Uislamu. Leo ningependa rafiki yetu atuambie kwanza, leo kama unaniita katika Ukristo, ninaona pale kuna shida.
Ndio.
Sijaona katika kitabu ya Biblia Pahali Mungu anaambia watu wawe Wakristo. One, kufeni mkiwa Wakristo tu, ama mcheni ama kwamba nyinyi nyote mshikani katika kamba moja ya Ukristo. Isipokuwa naona kwamba Wakristo wako ni watu, lakini kila mtu ana njia yake. Nafikiri siwezi nikazungumzia upande yako, nitazungumzia upande yangu. Labda uniambie upande wako, ni kwa nini leo tuko na Catholic? Ni kwa nini leo tuko na Protestant? Ni kwa nini leo tuko na Orthodox? Nafikiri tuanzie hapo kidogo, tuambie, kwa sababu mimi nafikiri upande wangu nimetaja, wewe na utuelezee pia upande wako kidogo, ili kwamba na sisi nasi tupate kufahamu. Kwa hiyo karibu rafiki yangu Evangelist Erupe.
Evangelist. Aha, kweli kabisa. Mwevangelisti, wakati ni wako, muda ni wako wa kutueleza pia wewe.
Asanteni sana wenzangu na pia wasikilizaji kwa muda huu ambao tutajadili machache kuhusu mambo ya madhehebu.
Ndio. Ndio.
Tunasema dini ambaye ni ambaye sasa kama Ukristo, Uislamu, alafu kuna madhehebu ndani ya dini, kuna madhehebu katika dini la Kikristo kuna madhehebu mbalimbali, kama vile katika dini la Kiislamu kuna madhehebu pia mbalimbali.
Ndio.
Kwa Kiislamu tunakumbuka Waislamu wagawanyika kwa Suni na pia kuna Shia na pia kuna Wahabi, kuna Waismaili. Kwa hivyo tunaona kama ni madhehebu chini ya Uislamu ama Kiislamu. Na pia kwa Wakristo, ila tu kwa Kiislamu ni wachache, kwa hivyo wanahesabika. Kwetu kwa Wakristo ni nyingi, madhehebu ni nyingi kwamba imeleta tatanishi mpaka hata Waislamu wanatuuliza hili swali. Kwanza ni swali ambayo tumeulizwa na Waislamu wengi, ni kwa nini nyinyi mko na madhehebu tofauti tofauti? Why so many different denominations ndio tunaulizwa.
Ndio.
Sidhani kama nitakuwa kitu cha kwanza ambayo tutakumbuka hizi madhehebu ni ndio tunataja inahusu kanisa. Na kanisa ni nini? Wengine wanafikiria pengine kanisa ni jengo. Sio jengo, kwa sababu wakati kanisa ilipoanza wakati ule baada ya Kristo kufaa mbinguni, wakati mwingine tulikuwa tunaangalia hapa Kristo kusulubiwa, kufa, kusikwa na akafufuka mara ya siku ya tatu na akafaa mbinguni. Tuliona hiyo wakati mwingine hapa kwa studio, lakini hatuendi huku, bali tunaangalia kanisa inamaanisha wale ambayo wameitwa kutoka wapi? Kutoka kwenye dunia. Yaani wameitwa kutoka kwenye dunia na ili wakuje kwenye ufalme wa Mungu, utawala wa Mungu, amri ya Mungu, ambayo wawe chini ya mfalme, na mfalme huyo ni Kristo Yesu. Biblia inasema nini katika kitabu ya Injili ya Yohana mlango wa 15 kifungu cha 19? Injili ya Yohana mlango wa 15 kifungu cha 19, Biblia inasema kuhusu ulimwengu kwamba itawachukia wanafunzi wake, ikasema, kama mngekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda kama vile unavyowapenda walio wake. Kwa sababu ninyi si wa ulimwengu, lakini mimi nimewachagua kutoka ulimwengu. Hii ndiyo sababu ulimwengu unawachukia. Kwa sababu Kristo alieleza wafuasi wake kwamba watu wa dunia watawachukia. Ingawa mko kwenye dunia, si nyinyi sio wa dunia. Nyinyi ni watu ambao mnatayarishwa kuwa kwa ajili ya mbinguni. Na ukiangalia Waefeso, kitabu cha Waefeso mlango wa 5 na kifungu cha 23, kuhusu mafundisho kuhusu wake na wanaume.
Ndio.
Biblia nasema, ninyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana. Hiyo tu, narudi nyuma kifungu cha 22, lakini 23 ile nilikuwa nataka kusema inasema, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe kama vile Kristo alivyo kichwa cha kanisa ambalo ni mwili wake, naye Kristo ni mwokozi wake. Kwa hivyo Biblia inatueleza hapa kwamba kichwa cha kanisa ni Kristo ambaye ni Yesu Kristo. Hiyo ndio kichwa ya kanisa, na kanisa ikawa mwili wake. Kwa hivyo Na Biblia pia inaeleza kwamba yeye ndio Mwokozi na Kristo ni Mwokozi wake, ndio Mwokozi wa kanisa, kwa sababu yeye ndio anaokoa waamini. Wakati wanapookolewa ndio wanakuwa sasa wafuasi wake, ndio wanakuwa Wakristo. Ukisikia mtu akiitwa Mkristo, huyo mtu anasema yeye ameokolewa na Kristo. Wengi wanauliza, wanasema umeokolewa kutoka wapi? Ni vile ilikuwa inaeleza kwamba umeokolewa kutoka, nyinyi sio wa ulimwengu, umeokolewa kutoka ulimwengu. Ulimwengu kwa namna gani? Kwa namna kwamba tunaenda tangu wakati Adamu na Eva walipomwasi Mwenyezi Mungu, wakapoteza ule uhusiano, lakini Mungu alisema nitarudisha huyo uhusiano, na huyo uhusiano alirudisha kupitia kwa mwana wake. Hiyo itakuwa ni maelezo mengine magumu ambayo mtashika. Lakini tuangalie Wakolosai mlango wa kwanza kifungu cha 24. Wakolosai mlango wa kwanza kifungu cha 24 inasema kuhusu kwamba pile Yesu alipotaabika kwa ajili ya kanisa. Nasema sasa nafurahia kule kuteseka kwangu kwa ajili yenu, na katika mwili wangu ninatimilisa yale yaliyofungua katika mateso ya Kristo kwa ajili ya mwili wake ambao ni kanisa. Paulo anaandika akisema kwamba kanisa ni mwili wa Kristo. Kwa hivyo na ukiangalia kifungu cha 25 nasema mimi nimekuwa mtumishi wa kanisa kwa wajibu alionipa Mungu ili kuwaletea ninyi neno la Mungu kwa ukamilifu. Kwa hivyo kanisa ni watu ambao wameitwa. Mungu amewakomboa, ama Kristo amekomboa, ameokoa kutoka kwenye ulimwengu, kutoka kwa dunia. Wamekuwa watu watakatifu, wamekuwa watu ambao wamewekwa wakfu na wamejazwa na Roho Mtakatifu. Haya yote ndio yale ambayo tutakuwa tunaangalia kwa ajili ya hayo. Kwa hivyo, kwa sababu ya muda pengine sitaweza kuchambua sana, ila tunataka tu kueleza kwamba kanisa, the church, katika Ukristo kuna madhehebu mbalimbali.
Ndio.
Kanisa ilikuwa moja, kanisa la Katoliki ya ilikuwa Roma. Mwenye alikuwa kiongozi wa hilo kanisa ilikuwa ni mtume wa Kristo anaitwa Petero. Hata saa hii mahali kuna pope wa Catholic yuko hapo, ni wanasema the seat of Peter, ya Petro, mahali alikuwa na hata amezikwa pale Roma. Na wa mapopu wengi wamekuwa, yeye alikuwa kama askofu wa kwanza, na ikaendelea, but jina ilikuja ikabadilishwa ikawa Papa mtakatifu, Pope, na ikaendelea baadaye, ilikuwa 14th century hapo, ndio hiyo kanisa ya Katoliki ika break away, ndio ika create sasa hii dhehebu naitwa Anglican. Anglican hata ukichunguza wako karibu na Catholic, wanakaribiana kabisa, wako na canon law kama Catholic wako na canon law. Hata wachungaji wao wanaitwa priests, wanaitwa au priests ambao ni kama pile pia Catholic wanaita, sisi tunaita pastors na hao wanaita priest, lakini ni same thing, ila tu jina tofauti tofauti. Na wanasema padri ni padri, na pia wao okay, madhehebu mengi wanakula Holy Communion na wanafanya hivyo, lakini Anglican wako angalau karibu na Roman Catholic. Na lakini kutoka kwa hapo tena kwa Anglican kukawa tena na breakaway. Hii breakaway inatokana nini? Saa zingine watu wana disagree kuhusu vile wana interpret Biblia. Hiyo sasa ni mambo ya doctrine. Vile wanaamini, pengine wanaamini, wengine wanasema kwamba watu watabatizwa namna gani? Watabatizwa kwa maji. Wengine wanasema immersion, uweke ndani ya maji kuonyesha kwamba umekufa na Kristo na kufufuka na Kristo. Kuna wale kama wa Salvation Army wanasema wanapitia chini ya bendera. Ukipitia chini ya bendera hiyo ni kama za ubatizo. Wale wa Katoliki wananyunyiza tu maji kidogo kwenye kichwa, alafu wanasema wamekubatiza. Kuna wengine sasa hiyo sasa ni interpretation ya doctrine ya kusema watu watabatizwa namna gani. Huyu anasema nitafanya hii, yule anasema nitafanya hii, lakini yote inatokana na Biblia tu, ila wanapeana interpretation mbalimbali.
Kwa hivyo wakidiffer, wakati wanapokosana kwa hiyo interpretation, sasa huyu anaamua kuanzisha dini lake, ni dini lake, huyu anaanzisha dhehebu lake, huyu anaanzisha yake. Wengine pia watu ni wanadamu, wanaweza kudisagree kuhusu uongozi. Kuna sheikh hapa rafiki yangu na mwenzetu pia hapa Ali, pengine tunafanya tuko kwa kanisa moja, dhehebu moja, alafu for one reason or the other tuna disagree kwa uongozi. Sasa na watu waamini ni wengi. Sasa huyu anaamua kubreak na group nyingine, waanzishe tena, wanabadilisha tu jina, lakini mafunzo Biblia ni ile ile, mafunzo ni ile ile, ila ile kitu wamefanya ni jina tu ndio wamebadilisha, wamepata jina lingine, wengine tena wanapata jina lingine. So ukiona kama sasa kwa mfano wamishonari wenye walitoka Amerika wakaja hapa, wao walitoka kwa dini ya Assemblies of God, sio wote. Nataka kusema pia Kenya Assemblies of God ilikuja. Sasa wenye walitoka Amerika walitoka from Assemblies of God ya Amerika, hapa wakachukua jina ya hiyo nchi na kuwa Kenya Assemblies of God, wakiwa Tanzania, Tanzania Assemblies of God. Lakini ilikuwa tu ni dini moja pale, dhehebu moja. Hiyo ni dhehebu yenye ilitoka Amerika. Kuna wale the same denomination lakini wako Canada, na kwa sababu wako Canada lakini ni Assemblies of God wa Canada, wakati walipokuja Kenya wakaamua kuchukua jina Pentecostal Assemblies of Canada, but ikawa Pentecostal Assemblies of God. Sasa ni PAG. PAG, Pentecostal Assemblies of God, Kenya Assemblies of God. Ile tofauti tu ni kwamba Kenya Assemblies of God wa missionary wa Assemblies of God kutoka Amerika. Pentecostal Assemblies of God ni Assemblies of God missionaries kutoka Canada, lakini wote wamekuja Kenya kuliko kuja kukua kwa kanisa moja, na kwa sababu wametoka kwa nchi mbalimbali. Sasa ikawa hawa Assemblies of God Canada wanaanzisha dini inaitwa PAG, Pentecostal Assemblies of God. Na unaona kanisa la PAG siko scattered Kenya. Then kuna Kenya Assemblies of God ambaye ni Assemblies of God America. Wao wakaanzisha Kenya Assemblies of God hapa Kenya, wakiwa Tanzania, Tanzania Assemblies of God, Malawi Assemblies of God, Uganda Assemblies of God. Sasa wanachukua hiyo jina. Wale wengine wanasema PAG, sa Pentecostal Assemblies of God Kenya, Pentecostal Assemblies of God Tanzania, Pentecostal Assemblies of God Uganda. But it's the same denomination. Sasa kwa sisi wa Kristo unaweza kuidentify na one pengine ukue hapo, lakini unaweza kuingia kanisa hilo lote. Nimewahi kuenda kanisa la Katoliki nikakula hata Holy Communion. Nimekuwa kanisa la Anglican, nimekula Holy Communion na kuomba nao. Nimekuwa kwa Presbyterian. Mimi natoka kanisa la AIC, huku ndio nilibatizwa nikawa, lakini hapa mimi niko kwa Kenya Assemblies of God na nahudumu kwa hilo kanisa na nisomea seminari yao East Africa School of Theology Buruburu, ambaye saa hii iko hapo kwa hii barabara kwenda Namanga kwenda Kajiado, naitwa KAG East University, hiyo university. Lakini kuna university ya Pentecostal Assemblies of God iko hapa Pan Africa Christian University nyuma hapo Roysambu. Lakini curriculum is the same, hata doctrines, hata uamini nini, ila tu moja ni wamishonari wa Canada ndio walianzisha, ngine ni wamishonari wa America ndio walianza. Hakuna tatizo, hiyo ndio mambo ya madhehebu, ni the same thing. Lakini kitu kimoja ni kwamba wanaamini the same Bible. Lakini nataka pia nionye kwamba kuna wale wana claim kwamba wako kwa Christianity, lakini mafunzo yao zingine haiendi na Biblia, lakini wao pia wana claim ni Wakristo. Pengine kwa ajili hii ni studio, tutaka kuleta joto kwa kusema kwamba tunajaribu kudismiss dhehebu fulani ama nini. Pengine hiyo ni taki sitaweza kutaja hapa, itakuwa sensitive kwa sababu nchi yetu tuna promote mambo ya amani na pia uwiano, kwamba tuweze kuishi kwa amani. Tungependa tuweze kudismiss mtu yote, tuanze kwa hivyo hiyo pengine nitanyamaza hapo kuliko kutaja, kwa sababu wako hapa kwa hii town, wako na hizi wanasikiza pengine wengine hii radio, hatutaki tuende hivyo.
Ndio.
Lakini hata ndani yetu kama Wakristo sisi pia kuna wale tunasema hawaamini vizuri, na hiyo pia iko kwenu Kiislamu. Kuna wale Suni wanasema hawa Washia ati wanaamini kwamba mambo yote ilianza kwa Ali na kuendelea the 12 verse and all this. Alafu tena kuna hao Ismailis saa zingine, kuna hao Wahabi. So mna differ tu kidogo kidogo hapa na pale, na kuna wengine hata wale Washia wanasema ngawa tunaamini Muhammad, tunaamini ile Quran, lakini kuna mahali tuna debate. Kuna wale pia I think kutoka Pakistan ama Afghanistan wako pia na imani fulani.
Tunaona pia hiyo pia iko kwenu, pengine sio sana kama kwetu. Kwa sisi Wakristo iko zaidi na tunakubali kwamba kuna hiyo, lakini Biblia ndio mahali tuna draw hii mambo yote. Kwa hivyo pengine nitakomea hapo, ndio nirudishe tena kwa mwenzangu aweze kupick kutoka hapo.
Aha. Kweli kabisa, kweli kabisa, hiyo itakuwa muhimu mno. Huyu amekuwa mwevangelisti Oliver Erupe. Awamu imekuwa ya kwanza kipindi cha Risala ndani ya 95.0. Leo mada ni mada ambayo tunasoma mambo mengi kweli kabisa. Kwa hivyo kwa sasa tunakwenda kupata pumziko fupi, lakini tukirejea tutakuwa tunarejea kwenye awamu ya pili ambapo kupitia 0727444454 au 0738648881 unaweza kupiga simu kuchangia ndani ya mada. Tukirejea kwenye awamu ya pili, Sheikh Abbas pia atakuwa akitueleza kwa upande wake labda mambo yako vipi, na si kwa upande wake tu kwamba ni yeye kibinafsi, ila katika dini ya Kiislamu. Je, tunaamini nini kuhusiana na madhehebu, na iwapo kuna yale ambayo angehitaji kuyanyosha kutoka kwa yale aliyosema mwevangelisti Oliver Erupe. Mimi ni Abdul Hamid Suleiman, usikwende mbali, tunarejea muda usiokuwa mrefu.
Mwenyezi Mungu anasema ya abdi aj'altani ana ahwanu nadhirina ilaika, unanifanya mimi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, msikilizaji wa Iqra FM 95.0 na karibu kwenye awamu ya pili, ikiwa ni kipindi cha Risala kikirindima ndani ya 95.0, kipindi kinachokujia kila siku ya Ijumaa. Leo tulikuwa tunaangazia masuala ya madhehebu katika dini mbili, dini ya Kiislamu na pia dini ya Kikristo. Kwa hivyo kumbuka msikilizaji, kwenye awamu hii ya pili unapata fursa adhimu, fursa ya kuweza kupiga simu kupitia 0727444454 au 0738648881. Na zikiwa ni 10 dakika zimepita, kumbuka pia tuko mubashara very live kwa njia ya picha kwenye mtandao wa Facebook at Iqra FM 95.0 ama 95.0 Iqra FM. Pale pia unaweza kuweka comment yako, alafu tutakuwa tukilifuatilia swala hilo. Iqra FM, hello.
Halo, Iqra FM.
Naam, karibu kwenye kipindi cha Risala. Ni nani unapiga ukiwa wapi?
Unamkana na Mohamed Ayubu kutoka Kayole.
Na Mohamed Ayub kutoka Kayole, karibu sana.
Sasa ndugu yangu umefanya vizuri, mmeniletea hapo mchungaji. Hata ningependa tu niongee tu na yeye direct.
Anakusikia direct.
Sasa nataka niongee na yeye direct na anijibu direct.
Ndio.
Mimi nataka saa hii sasa nikuwe Mkristo.
Mhm.
Niko na kanzu hapo, niko na Korani hapa, nataka nirudishe msikitini.
Ndio.
Nataka aniambie
Mhm.
ile kanisa yenye Yesu alikuwa anaingia ilikuwa inaitwa gani?
Aha.
Na mimi nataka nimthibitishie, nimtolee kwa Biblia.
Ndio.
Mimi nampa 100%. Yesu aliingia sinagogi.
Ehe.
Na sinagogi mkinifungulia hapo Biblia ndani iko hapo,
Ndio.
inasema msikiti wa Wayahudi.
Mhm.
Sasa mimi bila sitaki kupeleka kona kona, aniambie Yesu aliingia kanisa fulani.
Mhm.
Akiniambia hivyo,
Ndio.
Jumapili mimi navaa tai na Biblia
Mhm. Mhm.
naingia kanisa direct.
Haya, sawa, nadhani atakujibu.
Basi mwambie anapata mfuasi.
Haya, sawa.
Aniambie, yaani wachana hata achungulie aseme hamjamboni hapo ndani.
Mhm.
Atoe hiyo andiko na niko na Biblia aseme Yesu aliingia kanisa fulani.
Mhm.
Nisome niipate hapo jina imeandikwa.
Sawa kabisa.
Nikasema ni kanisa fulani Yesu aliingia.
Mhm.
Mimi Jumapili hiyo na tai kanisani.
Sawa kabisa.
Tafadhali pastor, ukisoma unipe maandiko andiko.
Ehe. Ndio.
Sasa anipeleke kona kona ati oh kunizungusha anizungushe oh nini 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 nini. Hapana.
Mhm.
Aniambie ukifungua Biblia upande fulani na kuambia Yesu aliingia kanisa fulani na hii kanisa ndio hii.
Sawa kabisa.
Juu nimesikia ametaja Catholic na hiyo obvious hiyo inatoka Vatican na hiyo Vatican ya Waroma huko.
Mohamed Ayub. Mhm.
Hata ukigoogle akiwa na hiyo simu yake kubwa, Yesu anatoka Uyahudi, agoogle Uyahudi huko, Israeli huko, percentage ya Ukristo iko ngapi?
Mhm. Mhm. Mhm.
Agoogle saa hii.
Mhm.
Hata Wayahudi wenyewe hawatambui kitu inaitwa Kristo.
Mhm.
So yeye nataka tu aniconfirm na niambie riri. Sasa anipeleke kona kona ati oh huko pakawa palikuwa no.
Mhm.
Sasa aniletee jibu original.
Okay, sawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo amekuwa Mohamed Ayub kutoka maeneo ya Kayole. Kumbuka msikilizaji, 0727444454 au 0738648881. Iqra FM, hello.
Halo, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Muoki, karibu sana.
Asante.
Ndio.
Nataka kuuliza pasta hivi, bado ako na swali yangu hajawahi kunijibu.
Ndio. Mhm.
Nilimuuliza Yesu amejiita mwana wa Adamu mwana mara ngapi kwa nini kwa Biblia? Manake hakunijibu,
Mhm. Haya.
lakini lengo langu ni
Mhm.
amesema Catholic ndiyo ilikuwa nini dhehebu ya kwanza, dini ya kwanza, si ndio?
Mhm.
Nataka nifahamishe hivi,
Ndio.
yeye kwanza ako kwa Catholic ama vipi?
Mhm.
Na tena wacha nimwambie,
Mhm.
Yesu alikuja kwa wana wa Israeli, si kwa watu wote.
Ndio. Mhm.
Manake Yesu Alisema nyinyi ndiyo mtahukumu kabila 12 za wana wa Israeli. Yeye ako huko anijibu.
Ah, sawa kabisa. Shukran sana ndugu Moki. Kumbuka msikilizaji, unaweza pia kutuma ujumbe kupitia 0727444454 ama pia uweke komenti yako pale kwenye ukurasa wetu wa Facebook at 95.0 Iqra FM. Iqra FM, halo. Iqra FM, halo.
Iqra FM, halo.
Halo.
Mohamed Ayubu, nimerudi tena.
Ndio Mohamed.
Tumesikia hapo pasta akisema oh, Uislamu si imegawanyika, si gani sijui gani. Nataka unajua mimi napenda kusema ukweli na kusema ukweli ni mpeso wa Mungu.
Ndio.
Sasa ajua hapo yote asante watu ashhadu ila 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 la ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Hakuna dini nyingine.
Ndio.
Muislamu akitoka hapo hata aende ng'ambo, aende Amerika, aende wapi, yeye ataingia msikiti.
Aha.
Hakuna msikiti ya dini ya kabila gani au hakuna hiyo. Hiyo ajue kuanzia leo kama aambiwa ama mjai mwambiwa. Na ingine ajue,
Ndio.
mimi hata nikitoka hapa niende Turkana nipate msikiti, mimi ndaingia huko, hakubora ni msikiti.
Ndio. Aha, sawa.
Na yeye aijibu yeye ni Mkristo. Kuna dini ya kwetu inaitwa Elisha Musangwa, hiyo nayo pia ni kanisa. Mbona asiingie huko ama asiingie Katoliki juu ni kanisa? Wanaabudu Mwenyezi Mungu, wanasema wanaabudu Yesu, na yeye ndiye alikuja na Ukristo.
Ndio.
So mbona yeye asiingie? Vile mimi nafanya naingia, bora nipate msikiti naingia ndani, bora ni ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Mbona yeye asiingie Katoliki ama aingie SDA ama aingie Legio Maria ama aingie Elisha Musangwa? Lazima ikuwe hiyo yake. Mbona hapo kuna tofauti? Hiyo swali nataka anijibu.
Aha, sawa kabisa ndugu Mohamed. Na moja kwa moja kwa sasa tutakwenda hadi kwa Sheikh wetu Sheikh Abbas Athman aweze kutupa pia nukuu yake kuhusiana na swala hili zima la madhehebu, lakini kabla ya hilo nipokee tu simu moja hapa. Iqra FM, halo.
Alaikum salam. Assalamu alaikum.
Wa alaikum
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh studio.
wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, mzee Abdi.
Mzee Abdi wa Limuru, kwanza salimia watu mwinjilisti na sheikh wetu, salimia kweli kabisa. Pasta alisema, pasta ni rafiki yangu sana, lakini yeye leo amesema dini ya Waislamu pia ni tofauti. Wale wanatoka Pakistan sijui anasema sio kweli kabisa, sio kweli kabisa. Hata nikienda kwa China hatuelewani lugha, lakini bismillahi rahmani rahim, la ilaha illa sawa tu, hakuna kitu kingine, hatuelewani wakati maombi ni ile ile nikuta kwa Kenya.
Ndio.
Sasa wewe usiseme ati kama sisi hatujui. Wewe huwezi ingia kwanza, kama wewe ni sijui ni kabila kama kabila yako, huwezi ingia dini ya kabila ingine, kanisa ya kabila ingine.
Ndio.
Sinajua kabisa kabisa, huwezi tu kuingia ingia tu kanisa. Sasa sio hivyo baba. Baba, saa ngine hata mimi napenda wewe unaongea kweli, lakini saa ngine hakuongea kweli. Kuna dini Waislamu anasema sio hii na hii, dhehebu hii na hii, dhehebu moja tu Waislamu naitwa Shia. Shia pia tofauti ni kidogo kidogo. Qurani ni hiyo hiyo, sali ni hiyo hiyo, haji ni hiyo hiyo, saumu ni hiyo hiyo, kitu kidogo tu kidogo. Sisi tunasema Waislamu ayo, ai, hapana, kidogo tu, mapishano kidogo, lakini zingine hakuna. Pasta, dini Waislamu nasema misikiti hii sio hii. Pasta, usiseme hivyo tena, usiseme baba. Nasikia vile ndugu yangu ya kwanza ilikuongea, ilieleza wewe vizuri kabisa kabisa kabisa. Wewe ukitoka hapa unaenda Jerusalem huko ama kwa Wayahudi, hakuna mtu wewe tena ingia kwanza, nauliza naenda wapi?
Ndio.
Wewe ni unatoka wapi? Dini gani? Naulizwa. Wayahudi sio hiyo, hawacha Yahudi hata hapa Kenya. Wewe huwezi ingia tu kanisa hivi hivi, hapana. Hata kuzikwa, hata
Salamu warahmatullahi wabarakatuh. Huyo amekuwa Mzee Abdi, na nikirejea pia studioni tuko nao wageni wetu waheshimiwa, wageni wetu wa adhima, ikiwa ni Sheikh Abbas Athman na mwevangelisti Oliver Erupe. Karejea kwako Sheikh Abbas Athman kwenye machangio ya leo sasa, kwa dakika 15 umetuandalia yapi?
Haya, nafikiri katika machanganyo yenyewe sawa sawa. Haya, sawa, dakika 15 zangu. Kwa hivyo sasa nafikiri nimemsikiliza sana Evangelist Erupe, na pia kuna maswali mengi nafikiri yanamwelekea yeye pia zaidi, na amemalizia vizuri kwa kusema kwamba Wakristo wametofautiana sana na Waislamu pengine kama wako na zile tofauti ni kidogo, ambaye nitakubaliana naye kweli kwamba kweli Wakristo katika tofauti wametofautiana sana, na utakuja kuziangalia.
Ndio. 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 Ndio.
Na Waislamu kutofautiana ni kidogo, na hata kama leo Waislamu pengine wametofautiana katika mambo moja mbili, hii ni jambo la kawaida, kwa sababu Waislamu tangu zamani, kwa sababu Mwenyezi Mungu tangu zamani mitume wote walikuwa Waislamu, kuanzia Ibrahim, Musa alikuwa Muislamu, Yesu alikuwa Muislamu, Muhammad alikuwa Muislamu, mitume wote walikuwa Waislamu. Na mitume wao pia walikuwa wanatofautiana, kwa sababu ukiangalia wakati wa Musa Mungu alimpatia Sabato, kuishika siku ya Sabato.
Ndio.
Wakati wa Yesu hiyo mambo ya Sabato Mungu aliiondoa, kwa sababu kutokana na hali ilivyokuwa pale hivyo katikati. Ukiangalia katika Uislamu wa Yesu, yaani tuseme wa zamani, wakati wa Musa na nani, wao walikuwa wanaswali mara mbili kwa siku. Waislamu wakati wa Nabii Muhammad na hii wakati wake wanaswali mara tano. Kwa hiyo kutofautiana upo. Lakini tofauti yenyewe tuelewe kitu kimoja. Tunaambiwa katika Qur'an 5:48 kwamba mitume wote wamekuja na hukumu moja katika itikadi ya Mungu. Wote katika itikadi ya Mungu wanaamini kitu kimoja. Hakuna mtume alitofautiana katika itikadi. Mtume akaja akasema kuna Mungu wawili, kuna Mungu ako na mtoto, kuna Mungu mmoja katika nafsi tatu. Katika itikadi Waislamu wote ni kitu kimoja, hawatofautiani katika itikadi ya Mungu. Itikadi ya mitume Waislamu wote tunakubali, mitume wote tubagui, malaika, kiama na mambo kama hayo. Ni baadhi tu ya hukumu kidogo kidogo tu za sheria ndio ambapo kwamba huenda tunatofautiana katika mambo moja mbili, ushaona, lakini ni kidogo kidogo. Lakini sasa kwenyu nafikiri kuna tatizo ambaye ni kubwa, kwa sababu nyinyi mnatofautiana katika mambo ya kiitikadi, na ukisema katika mambo ya itikadi hii, that's a grave mistake, kwa sababu kama kwenyu kuna, tukienda katika itikadi, kuna wale wanaoamini Trinity, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Nafikiri Qur'ani imeweka wazi. Ukisoma katika Qur'ani 19:37 inasema mapote ya watu wa kitabu, yani watu wa kitabu walitofautiana baina yao kuhusu mambo ya Isa, wametofautiana kuhusu mambo ya Yesu, amani mshukie. Katikati yao kuna wanaopita kiasi katika kumtukuza, nao ni Manasara, wanamtukuza Yesu sana. Katikati yao kuna waliosema kuwa yeye ni Mungu. Kuna baadhi ya dhehebu wanasema Yesu ni Mungu, hawaamini Trinity. Wao wanaamini Yesu ndio Mungu, hakuna Mungu mwingine. Kati yao kuna wanaosema kwamba yeye ni Mwenyezi Mungu. Kati yao kuna waliosema kwamba yeye ni moja katika waungu watatu. Kuna wale wanaosema yeye ni moja katika ile Trinity. Na kati yao kuna wanaosema kwamba yeye ni mwana wa Mwenyezi Mungu. Kuna wale wanasema hayuko katika Trinity, sio Mungu, ni mtoto wa Mungu. Hiyo ukiangalia ni mambo ya itikadi wanatofautiana. Kwa hiyo hapo definitely tunapata ni watu wako tofauti kabisa.
Ndio.
Sio mambo vile unasema kwamba ni ya makanisa tu kama unaweza ingia. No, hiyo hata sikubali, kwa sababu sidhani kama mtu ambaye kwamba sio wa Catholic anaweza ingia kwa Catholic. Kwa sababu Catholic wana sala ya Maria ambayo ni sala ya kumtukuza Maria, wanasema ni mama ya Mungu. Watu wengine waamini vitu kama hivyo, wanakataa kabisa, hawawezi kubali.
Ndio.
Ushaona? Kwa hiyo nyinyi katika ile itikadi kubwa kubwa mnatofautiana vibaya sana. Na hii inaonesha hata tuseme dhehebu inakuwa kama dini tofauti kabisa. Leo ukiangalia kama hii Bible hii ni ya Catholic, hii iko na 73 books.
Ndio.
I don't know ile ni gani hii. Ile iko na 66 books ambayo ni ya Protestant. Obviously unapata ni Biblia mbili ambaye ziko hapa with two different. Yaani hii ina vitabu zaidi, ile imepunguzwa. Na huyu anasema ni sahihi, yule anasema ile ni. Kwa hiyo unapata kwamba hii ni mambo ambayo kwamba ni kubwa kubwa ambaye watu wanatofautiana, ambaye ni makosa. Na ndio sisi tunakanga tukiuliza ni nani yako sahihi. Ukija uangalia mtu kama Seventh Day, Seventh Day anaamini kwamba siku ya Sabato, siku ya Jumamosi ndio siku sahihi.
Protestant na Catholic wanaamini ni Jumapili ndiyo siku sahihi. Hii unapata hata katika masiku ya ibada wanatofautiana na kila mmoja na. So hii inaleta shida kwa sababu hauwezi ukasema kwamba ni ile inaitwa nini ile, yani kuifasiri maandiko namna ulivyokuwa unasema kwamba kila moja na fasiri yake, lakini dini ni moja. Hiyo sikubaliani nayo, kwa sababu pia ukisema kwamba fasiri ndiyo mbalimbali, dini ni moja, kuna point ambaye ni mzito hapa ambaye lazima tuzingatie kwa undani kabisa. Kuna andiko katika Biblia inasema kwamba Yesu alipotoka alisema kwamba nitawaletea msaidizi, sawa, ambaye ni Roho Mtakatifu, kwa vile nyinyi mnaamini. So hii maneno unayosema na nafikiri inachangia sana kuonesha kwamba huyo msaidizi mnasema kwamba Roho Mtakatifu si kweli. Sisi tunaposema kwamba huyo msaidizi ni Muhammad itakuwa ni kweli, kwa sababu sifa yake ni kwamba atawaongoza wote katika kwenye kweli yote. Bimaana nyinyi wote mtakuwa ni kitu kimoja, hamtakuwa mnatofautiana katika hayo mambo makubwa. Lakini leo ukiangalia kwamba japo nyinyi mnadai kwamba mnaongozwa na Roho Mtakatifu, lakini katika mambo mengi sana mnatofautiana. Kama hiyo unasema, oh, kuna kanisa PAG ambaye ni ya Canada, sijui kuna ingine ya Amerika, kuna ingine ya Kenya.
Ndio.
Ushaona? Sasa swali inakuwa kama kweli nyinyi ni kitu moja, unaweza ingia katika kanisa moja na mnaongozwa na Roho Mtakatifu. Huyu Roho Mtakatifu kwa hawa watu tatu, kwa nini awaelekeze tofauti tofauti, wakati kwa maneno ya Yesu lazima watu waelekee katika njia moja?
Ndio.
Obvious hapo ni kama kuchanganya watu. Huyu abatizwe chini ya bendera, huyu abatizwe na maji, huyu abatizwe chini ya moto. Kuna wale wanapita chini ya moto, kuna wale unaosema kama Catholic wanapaka hapa kichwa. Ni mambo tofauti. It's not about interpretation. Hiyo ni kitu kinaitwa yani kutofautiana, ini sijui utasemaje. Si about ku translate maandiko tofauti, yani kila moja kivyake. Ile ni kitu yani watu wamekhtalifiana tofauti kabisa, kila mtu na faith yake ambayo ni makosa kabisa. Ukija katika Uislamu, sisi nilitoa aya ambazo zinaonyesha kama watu wote ni kitu kimoja.
Ndio.
Ushaona? Na kwa maandishi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Isipokuwa tu ile nimesema ni kidogo kidogo. Lakini sasa wewe pia ukatuambia kwamba kanisa ya kwanza ni Catholic, ni Roman Catholic. Roman Catholic tukiangalia imekuja miaka 300 baada ya Yesu. So hapa kuna swali kwamba wakati wa Yesu kanisa ilikuwa ni gani, kama kulikuwa kuna kanisa? Kwa sababu hii imekuja 300 years later. Na yeye Yesu kama vile ilivyoulizwa maswali alikuwa anaingia wapi? Kwa sababu kama leo sisi tutamfuata Yesu, sidhani kama kuna mtu ataenda kanisani. Kwa sababu katika maandishi haijaonyesha hata siku moja kama Yesu ameingia katika kanisa. Sasa kwenyu unaona kama kuna shida, na shida siwezi sema ni ya ufasiri, siwezi kubaliana na wewe in that angle. Mimi naona shida ni hapa. Shida ni kwamba hamfuati maandiko. Shida iko hapo. Yesu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Bimaana kwamba kama Wakristo mlikuwa mnafaa mumuangalie Yesu awe ndiye kioo, awe ndio mwongozo. Kwa hiyo yeye alivyokuwa anafanya, Wakristo wote wangefanya hivyo, wangekuwa kitu kimoja. Alikokuwa anaenda, Wakristo wote wangeenda kule, wangekuwa kitu kimoja. Waislamu leo wanamwangalia Muhammad. Wewe sema hiyo majina unayosema haiko katika Qur'an, lakini tuachilie hivyo. Lakini majina yote hayo wote wanafunga mwezi wa Ramadhani. Waite utakavyowaita. Waite utakavyowaita, wote wanaamini ya Qur'an with 114 chapters. Hakuna no more no less. Waite utakavyoita, wote wakisali wanaelekea kibla. Waite utakavyowaita, wote wanaenda kuhiji Maka. Waite utakavyoita, wote wanaamini Mungu ni mmoja. Waite utakavyoita, wote wanaamini Muhammad ni mtume wa Mungu. Hakuna ule anasema Muhammad ni mtoto wa Mungu. Hakuna ule anayesema Muhammad ni Mungu. Hakuna ule anayesema Muhammad ako na uungu ndani. Ushaona? So kwenyu nafikiri kuna matatizo, na matatizo yatakuwa kutofuata mafundisho ya Mungu. Kama wote watafuata mafundisho yale, sidhani leo kungekuwa na KAG, sidhani kungekuwa na PAG, Sidhani kungekuwa na Catholic, sidhani kungekuwa na SDA, hizo zote zingekufa, zisingekuwa. Lakini zitazidi kukuja tu maadamu watu hawafuati kile kitabu. It's not about interpretation. It's about kuacha kufuata mafundisho. I don't think kwamba kuna interpretation inaweza kuja mmoja akaminterpret Yesu kama mtoto wa Mungu, mwingine mwana wa Mungu, mwingine Mungu, mwingine Mungu katika nafsi tatu. No. Lazima kuna shida mahali, na shida itakuwa kwamba watu hawakufuata pale. Kama watu watafuata leo hiyo kitabu, watu wote wanakuwa kitu kimoja. Wote. Mambo ya dhehebu tunakuwa tumeweka chini. Tuache mambo ya dhehebu. Udhehebu haiwezi kuwa bila dini. Kwanza dini iwepo ndo dhehebu iwepo. Mwenyezi Mungu amesema mtuchagulie Uislamu. Mwenyezi Mungu amesema kwamba msifi isipokuwa nyinyi nyote mko katika isipokuwa mko katika Uislamu. Mwenyezi Mungu amesema watu wote washikane katika kamba moja ya Uislamu. Je, kabla ya madhehebu ya Katoliki, ya Protestant, ya SDA, ya nini, kuna mahali Mungu ametoa mwelekeo kwamba watu wote wawe Wakristo ama washikamane katika Ukristo ama wasifi isipokuwa katika dini ya Ukristo? Je, kuna mahali kama hiyo? Ili kwamba tukishaona kwamba kweli kuna Ukristo, sasa ndo tujue hii mambo ya madhehebu zingine. Mimi nafikiri nitakuachia hapo na hiyo swali utuchanganulie, alafu ndio tuangalie upande wa pili.
Aha, kweli kabisa, hiyo itakuwa muhimu sana. Natumai kwamba msikilizaji umeweza kuelewa na kupata ufahamu wa kutosha kuhusiana ama kutokana na maelezo yake Sheikh wetu Sheikh Abbas Athman. Na sasa tunarejea kwako mwevangelisti, na kwanza kabisa kabla hujazamia kwenye mada pia na kuanza kujibu swali ambalo amekuwekea ambaye ni Sheikh Abbas, kuna hili swala ambalo Mohamed Ayub kutoka Kayole alikuuliza, itakuwa heshima mno kuweza kulishughulikia swali la Mohamed Ayub na swali la Muoki pia. Karibu sana mwevangelisti.
Asante sana. Basi asante mwenzangu, amepeana wazo lake kulingana na hii topic ambayo tulikuwa tunajadili. Muhammad Ayub, ulikuwa unauliza kwamba kanisa Yesu alikuwa anaingia ilikuwa gani?
Ndio.
Na pia ulipeana jibu ukasema sinagogi. Ni hiyo sinagogi ndio alikuwa anaingia, ndio ilikuwa wakati huo hakukuwekwa na kanisa. Kanisa ilikuja baadaye. Wafuasi wake wakati walikuwa wanaeneza injili yake Kristo, ndio kukatokea kanisa, ndio tunatumia kwa sasa. Lakini pia sasa kuna sinagogi. Hata ukiwa hapa Nairobi, kaenda hapa karibu na University of Nairobi, utapata kuna sinagogi hapo hapo kwenye roundabout iko hapo. Lakini kanisa ilikuja kutokana na kasi ya wafuasi wa Kristo na kanisa ikatokea. Na kwamba kanisa ni nini? Sio jengo, kanisa ni waamini. Sababu Kristo alisema nitajenga, na ile maandishi ilikuwa nimesoma, nitajenga kanisa langu na nguvu za giza hazitaweza kusimamisha. Niko na text mbalimbali naweza kurifaa kulingana na funzo hilo ambayo Kristo aliweza kunena hayo, hasa ukiangalia kitabu cha Mathayo mlango wa 16 kifungu cha 18 ya Yesu alimwambia Petero akasema, we Petero, juu ya mwamba huu nitaujenga kanisa langu na Pia mbele ya washahidi peleka yeye kanisani. Akikataa hata kanisani, mbele ya kuhani, mbele ya viongozi wa kanisa, basi huyo mtu achukuliwe kama mtu wa dunia. Kwa hivyo Kristu alijua kanisa ni nini, na alisema kanisa. Kanisa ilikuwa inamaanisha waamini wenye wanakusanyika kuabudu yeye na kadhalika.
Ndiyo.
Pia Mohamed, ulikuwa unauliza, unasema niweze kutoa shahada, na pia ukauliza kwamba kwa nini siingie dini la Legio Maria, dini la anaitwa nani, hii Elijah Msambwa, dini ya Msambwa Elijah na hizo zingine. Nilieleza kwamba kuna dini mbalimbali ambaye wanasema wao ni Wakristu na wanaamini Biblia, lakini kuona yale wanafanya unapata haziambatani na Biblia. Kwa hivyo ikiwa dini ama dhehebu hiyo inaabudu, wanasoma Biblia, Biblia takatifu na vile kama vile ilivyoandikwa, kwa sababu hata mimi niko na yangu, na waweze kutoa ushambuzi kutoka hapo, wapeane maelezo kutoka hapo, na tuweze kuabudu na iweze kutambua kwamba Kristu Yesu ni Mwokozi wa maisha yao, na kwamba Roho Mtakatifu alikuja akachukua nafasi yake baada ya kupaa mbinguni, na kwamba wanaamini Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wanaamini kwamba kuna Mungu mmoja na basi kanisa hilo tunaweza kukubaliana kwa mafunzo na nitaingia pale, lakini pengine iwapo kanisa hilo inafunza mambo mengine tofauti na ile hali inajaribu kujigamba kwamba ni kanisa, basi Biblia inatueleza kwamba kwa matunda yao utaona, kuona katika matendo yao na vile wanafanya haiambatana na Biblia, sitaweza kuingia. Kwa hivyo inakuwa tofauti. Lakini dini la Katoliki, mimi nimewahi kuingia kwa kanisa la Katoliki mara mingi. Nimeingia kanisa la Anglican, nimeingia kanisa la Baptist, la Lutheran, Presbyterian, hizo wanaabudu Biblia. Katoliki wanaweza kuwa na Biblia zaidi kulingana na canon. Wataalamu wa Biblia waliweza kusema 66. Wataalamu wa Biblia katika dini la Katoliki waliongezea zingine extra, wakasema hizi pia tunaona sio mbaya, zinaeleza vile Biblia inavyosema, na wakaongeza ndio ikawa 72. Lakini watu wa Katoliki hasa kwa scholars ndio wanasoma, lakini kwa maombi ya kawaida unapata hizo 66 kama madhehebu mbalimbali. Basi Muhoki, unasema kwamba ulikuwa umeniuliza kwamba Yesu mwana wa Adamu imetajwa mara ngapi? Hilo ni jambo, hiyo ni swali inaweza kukujibu. Lakini ulisema uliwahi kuniuliza na sikukujibu, na pia sasa ukauliza Yesu alikuja kwa Wanaisraeli sio kila mtu. Okay, hiyo umeeleza kwamba Yesu alikuja kwa Waisraeli wala sio kila mtu. Basi hiyo kama ni comment yako mimi sitapinga, lakini Biblia inasema Yesu alikuja kuokoa wale waliopotea. Hao waliopotea ni Wanaisraeli na pia wale tunasema Gentiles ambao wako nje ya familia ya Israeli. Kwa hivyo kulingana na Biblia, Yesu alikuja kwa ajili ya kila mtu, na alisema enendeni ulimwenguni kote muweze mkafunze yale nimewafunza, alafu mkabatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na nitakuwa nanyi hadi mwisho wa dahari. Na alisema hili Injili iweze, hiyo ni Mathayo 28:18 hadi 20. Na pia alitaja kwamba hili Injili iweze kufunzwa. Ukiangalia hasa kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 9 kifungu cha 32, inataja kwamba kanisa ya Judea, Galilaya, Samaria hadi yaani kwamba iwe na amani, ilikuwa kwa wakati wa amani, na ikawa kwamba Injili iliendelea kwa ajili ya amani. Kwa hivyo haikuwa na hapo Judea, Galilaya, Samaria haikuwa au kwa Wayahudi pekee ndio walikuwa wanaishi hapo. Kuna mataifa mengine hata kwa sasa mahali wanasema West Bank, mahali wanasema West Bank hapo Palestine, Mahali wanasusana na Israeli ni hiyo Judea na Samaria. Bado Waisraeli wanaishi hapo, lakini sio wengi, ni Wapalestina ndio wanaishi hapo. Kwa hiyo na alisema Injili iweze kuendelea hapo pote na iweze kufikia watu wote. Pia Mzee Abdi uliweza kuuliza, ulipeana comment, kwa sababu ulipeana comment, kwa hivyo unajua hiyo naheshimu, sitaweza kuipinga. Kwa hivyo nataka kusema kwamba watu wengi bado hawajashika, hawajaelewa. Watu wengi hawajashika kwamba Biblia ile Wakristu wanaamini, wanaabudu nayo, ni gani? Yeah, ni gani? Ni gani? Kwa hivyo lakini kulingana na Biblia inasema mwana wa Adamu imetajwa mara 100 kwenye Biblia, na pia imetajwa mara mingi, but kuna mara 100 imetajwa kwenye Biblia, na hasa ilitajwa pia kwa Agano la Kale na pia kwa Agano Jipya, na zote zinataja mwana wa Adamu, mwana wa Adamu. Ukiangalia Zaburi 80 kifungu cha 17 ama Matendo ya Mitume mlango wa 7 56, pia ukiangalia kitabu cha Ufunuo wa Yona mlango wa kwanza, mlango 1 na 13, mlango wa 14 14, hiyo yote inasema kutaja kwa mwana wa Adamu. Imetajwa mara mingi. Mwana wa Mungu pia imetajwa mara mingi. Ile swali mwenzangu aliuliza hapa kulingana na ile kanuni tulikuwa tumeweka, tulisema wasikilizaji watatuuliza maswali, sisi kama walimu tutapeana heshima, tusiulize mwingine ya maswali kwa sababu sisi tutapost swali kwake. Hiyo tutaipaka tutafanya tukifanya isili huku wakati tunafanya mjadala huku muhadhara, lakini sasa hii ya studio tunajaribu kutoa uchambuzi wa topic fulani kulingana na position ya Ukristo na ile ya Kiislamu, alafu tunaacha wasikilizaji watuulize maswali then tupeane jibu. Nikianza kubishana sasa tu mtakuwa sasa tunafanya contest na nyinyi mtakuwa mnatusikiza vile tunamenyana hapa, na tungependa hivyo. Sasa Wakristo watasema hey, jamaa wetu ameshindwa, ama Waislamu watasema ameshindwa jamaa wetu. Hatungependa iwe ni mpira yetu, sisi tunatupa kwenu, alafu sasa basi ndio mturudishie tuwafunze zaidi. Asanteni.
Aha, kweli kabisa, shukran sana. Kumbuka tu msikilizaji kupitia 0727444454 au 0738648881 unaweza kutufikia moja kwa moja kupitia simu ama pia ujumbe. Na hapa naona simu moja. Iqra FM, halo.
Halo,
Naam, karibu kwenye kipindi cha Risala. Nani unapiga ukiwa wapi?
unaongea na Muhammad Ayubu.
Ndio Mohamed.
Mimi nadhani swali langu limekuwa tu rahisi tena.
Ndio.
Nadhani kama swali langu halijajibiwa.
Aha, sawa. Wacha tutarudi hapa la.
Swali nimeuliza tu rahisi. Yesu amewahi ingia kanisa lipi? Basi amejibu vizuri sinagogi. Hebu mpe hapo maana ya sinagogi ni nini?
Aha, sawa.
Asome mwenyewe asisomewe. Hebu funua hiyo Biblia umpe maana ya sinagogi. Alafu aniambie penye Petro alisema atajenga kanisa juu ya mamba. Hiyo kanisa yenye Yesu atajenga ilikuwa inaitwa kanisa gani? Kwani anataka kupotesha mfuasi?
Aha, sawa kabisa.
Hebu mpe aniambie hapo kwa mwamba ni kanisa gani litajengwa? Hiyo kanisa jina yenye nataka nijue. Alafu mpe hiyo Biblia asome hiyo sinagogi, sinagogi ni nini? Mpe au msomee, mfafanulie maana ya sinagogi ni kama ajui. Hebu naomba Sheikh hapa msaidie amsomee maana ya sinagogi ni nini. Na hiyo sinagogi ndio Yesu aliingia, na ndio mimi nikaona hivyo nikaingia. So mimi nataka anitoe huko aniambie Yesu alijenga kwa mwamba hiyo, ama alisema ijengwe kwa mwamba. Hiyo kanisa ilikuwa inaitwa kanisa lipi na lilijengwa kwa hiyo mwamba? Likipatikana Jumapili nini dai kwanza nimeweka sawa zake ni dai na Biblia kwa kanisa. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam wa barakatuh. Mohamed Ayub hapo nadhani swali lako tutalirudisha tena alafu litakuwa likishughulikiwa. Iqra FM, hello.
Ni mzee wangu tena kweli kabisa. Mwinjilisti ilikuwa anasema Yesu alisema nitajenga kanisa langu juu ya mwamba huu.
Ndio.
Sio Yesu umesema, Petro ilisema. Sijui maandiko hiyo ni mpaka ingapi. Yes, Petro alisema Bwana, mimi nataka kujenga kanisa langu juu ya mwamba huu. Yesu akaangalia yeye, akavitulia yeye macho, akaangalia, toka nyuma yangu shetani wewe. Alisema hivi, maandiko ilisema hivi, lakini sio Yesu alisema nitajenga kanisa langu juu ya mwamba huu. Sasa hata ilikuwa tunasema ule atajenga kanisa niaba ya Yesu ni shetani ama ni nini? Ndio Yesu alisema. Yesu amekataa kabisa. Petro, Peter ndio alikuwa amesema nataka kujenga kanisa langu juu ya mwamba huu. Yesu akageukia akaangalia, toka nyuma yangu shetani we. Sio Yesu umesema. Shukrani.
Shukran sana Mzee Abdi kwa mchango wako huo, na pia hapa kupitia ujumbe kidogo tu na Iqra FM, hello.
Ni Mwoki, nimerudi tena.
Ndio Mwoki.
Nasema hivi,
Ndio.
halo,
Halo, halo, halo, namna kupata.
nasema hivi,
Ndio.
Yesu mwenyewe vile amesema, unaona, wakati ule alikuwa anajiita mwana wa Adamu.
Ndio.
Yesu mwenyewe hajawahi kujiita Yesu, yaani alikuwa anajiita mwana wa Adamu, kwa maanake ametokana na wanadamu.
Ndio.
Haya, akaja akasema kanisa la kwanza ni Paulo, lakini huyo mtume Paulo si amezikwa hapo hapo penye, kwa nini hiyo kwa kanisa ya Catholic hapo nje huko Roma, na kuna Pope Paul
Ndio.
kabla nani Petero kuondoka pakaja Pope Paul. Kwa hivyo sasa aache kunini kuhepa maswali.
Aha, sawa kabisa, nadhani hiyo imeweza kufahamika. Anasema asalamu alaikum, ni Nur, niko Mukuru kwa Njenga. Karibu sana Nur kwenye kipindi cha Risala. Nilikuwa nasikiza BBC Swahili last week. Pope wa Catholic wametoa amri mpya, amesema kuna kutambua Mariamu rahmatullahu mama ya Isa alayhi salam, hakuna kuomba yeye vile alikataa kukaribisha kwake malaika. Amri mpya haikuwa zamani. Sijafahamu alichosema, lakini tunaelewa the context of the story ya kwamba Papa anaweza kubadilisha masuala ya maombi. Je, hapa inakuwaje? Ni maisha ni ya Katoliki pekee ama pia ni ya umma mzima wa Kristo? Pia kupitia ujumbe anasema ni Shushain kutoka Machakos. Karibu sana Shushain. Salamu alaikum wa rahmatullahi. Wa alaikum salam, na wageni tajika studioni. Wendo pamba na hekima uja kwa kuwa msikivu kwa wale walio na hekima. Anasema pia kidogo tu hapa kwamba anasema elimu ni mfululizo maishani na mwenye kunufaika ni yule mwenye kukaribisha maelekezo yaliyokubalika, na kupongeza kipindi huku nikifuatilia mafundisho ya walimu. Shukran na muwe na usiku mwanana. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aha, sawa kabisa, hiyo tumeweza kuipokea. Iqra FM, hello. Ikra.
RFM
Naam, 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 karibu kwenye kipindi cha Risala. Nani unapiga ukiwa wapi?
Muhammad Ayubu sikuwa nawapata vizuri, lakini saa hii nawapata vizuri.
Ndio. Ndio.
Sasa ningependa msaidie huyo pasta, Biblia muonyeshe maana ya sinagogi ni nini, aniambie ndio imejengwa hapo ama si hiyo,
Aha, sawa kabisa.
halafu anijibu Hiyo penye anasema Yesu alijenga, nitajenga kanisa yangu juu ya mwamba. Hiyo jina ya kanisa ndio nimeingoja.
Aha, sawa kabisa. Haya. Naam, nadhani kuna hili swala lake Mohamed Ayub. Naona amekazania sana kupata jibu lake, na nitamwelekezea moja kwa moja mwevangelisti maana ya sinagogi na jina ya kanisa ambalo Nabii Isa alayhi salam ama Yesu alisema atajenga kwa mwamba wake Petro. Haya.
Ya, asante sana. Basi wacha nianzie ya Mwoki kwa sababu nasoma mali alikuwa anajaribu kukana kwamba ati ilikuwa ni Petro. Katika kitabu kile nilisoma cha Mathayo mlango wa 16, wacha nirudi nyuma nianzie kifungu cha 13 mahali Petro aliweza kutambua kwamba Yesu Kristo ni Masia.
Ndio. Ndio.
Biblia inasema hivi kwamba Petro amkiri Yesu kuwa ni mwana wa Mungu. Biblia inasema basi Yesu alipofika katika eneo la Kaisaria Filipi, akauliza wanafunzi wake, watu husema kwamba mimi mwana wa Adamu ni nani? Wakamjibu, baadhi husema ni Yohana Mbatizaji, wengine husema ni Eliya, na bado wengine husema ni Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akauliza, je, ninyi mnasema mimi ni nani? Simoni Petro akamjibu, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Ndio.
Kifungu cha 17 nasema, naye Yesu akamwambia. Yesu mwenyewe ndiye alimwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa maana hili halikufunuliwa kwako na mwanadamu, bali na Baba yangu aliye mbinguni. Ni Mungu mwenyewe. Kifungu cha 18 mahali nilisoma ndio ikasema, nami nakuambia we Petro, we ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, hata malango ya kuzimu hayataweza kulishinda. Haya, kifungu cha 19 nasema, nitakupa funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalo lifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, nalo lolote utakalofungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Nasema kisha akawakataza wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote kwamba yeye ndiye Kristo. Wakati alisema mimi nakwambia ni juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Mwamba ile aliyotajwa hapo ni Kristo mwenyewe. Yeye Kristo mwenyewe ndiye anajiita mwamba, na ndiye anaeleza kwamba yeye ndio mwamba. Is that rock. Sio ati kwamba mwamba ambayo ni jiwe la kawaida. Kwa hivyo Mwoki, wewe ulikuwa unasema, Mzee Abdi, ulikuwa unasema ati ni Petro mwenyewe ndiye alikuwa anasema hayo, haikuwa Kristo. Kifungu cha 17 mlango wa 16 nasema, naye Yesu akamwambia, na kusomea Yesu kwa Kristo kwa Kiswahili, naye Yesu akamwambia. Ni Yesu ndiye alikuwa ananena hapo, hakuwa Petro. Kwa Kiingereza anasema Jesus replied, blessed are you Simon of Yona. Ni Yesu mwenyewe ndiye alikuwa anamjibu. Na alikuwa anamjibu nani? Alikuwa anamjibu hawa wanafunzi wake. Alikuwa anamjibu Petro kwa sababu Petro alimtambua akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Alimtambua hayo. Ndio sasa sidhani kama nitamjibu Mwoki kwa sababu Mwoki sikufahamu yale alikuwa anaeleza, lakini Mohamed Ayub, wao umefuatilia mambo ya sinagogi. Sinagogi ni kitu ilifanyika, ilikuja sana sana wakati wa Agano Jipya, wakati wa Kristo. Wakati huo ilikuwa ni nyumba ya kuabudu. Wakati wa Agano la Kale haikuwa wakati huo. Kulingana na historia ya Biblia, kuna era inaitwa Babylonian Exile, ambayo Waisraeli waliweza kuwa kwa exile Babylon. Wakati huo ndio community ya Wayahudi wakiwa katika hiyo exile walianza kufanya kwenda kufanya mahali pa kuomba ambayo inaitwa temple. Ndio hiyo temple mahali walikuwa wanaombea iliharibiwa, walidestroy, alafu sasa ikawa tafute mahali pa mbadala ya kuombea, ndio katokea hiyo mambo ya sinagogi. Na Kwa wakati ule sinagogi ilikuwa ni nyumba tu ya watu kutana ili waweze kuomba na kusoma neno la Mungu na kukutana. Na pale walikuwa wanasoma neno na pia wanahubiriwa kama vile msikitini, kama vile ilivyokuwa. Na kwa sababu kwa msikiti inafanyika hivyo, unapata kwa Biblia zingine wanaandika ili kwa apili kwa Waislamu wanaweka jina msikiti. Ingawa Kristo wengine wanasema pengine hizi Waislamu wameandika ili kuliko sinagogi waweke msikiti. Nimesoma Biblia pia aina hiyo. Kwa hivyo katika Biblia imetaja mara mingi kwamba Yesu aliweza kwenda kwenye sinagogi ambaye watu walikuwa wanakutana kusoma neno la Mungu na pia kuomba, na pale aliweza kufunza watu, aliweza kuwaponya, na hiyo ndio vile vile imeelezwa. Hasa ilikuwa karne ya 6, the 6 BC before Christ, karne ya 6 ndio hiyo mambo ya Babylonian exile ilifanyika, wakati mara ya kwanza ile temple ya kwanza Yerusalemu isipoharibiwa, watu wakawa wanatafuta mahali mbadala ya kuombea wakiwa kwa hiyo Babylonian exile, wakiwa kwa exile. Lakini sasa hii synagogue wakati wa Roman Empire walikuwa wanatumia lugha ya Kigiriki, ambaye baadaye ikakuja Latin. Watu walikuwa wanakusanyika na mahali walikuwa wanakusanyika hapo sasa ndio ikawa inaitwa sinagogi, na ilikuwa tu mahali pa watu kutana waweze kuomba, kusoma neno na pia kuna kujadili mambo mbalimbali. Na wakati Yesu Kristu alipokuja,
Ndio.
akawa hakuweza kuoppose yale yalikuwa yakifanyika. Pengine tukiangalia mlango wa 4 kitabu cha Luka, mlango wa 4, Luka mlango wa 4, pengine tukisoma kidogo kitabu cha 4, Luka mtakatifu, kitabu cha Injili ya Luka 4:16 inasema kwamba 4:16 inasema Yesu akataliwa Nazareti. Yesu akaenda Nazareti mahali alipolelewa, na siku ya Sabato alikwenda katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome, naye akapewa kitabu cha nabii Isaya. Akakifungua na kukuta mahali palipoandikwa, Roho wa Mungu yu juu yangu, kwa sababu amenitia. Na alisoma hayo, na hao Waisraeli wenye walikuwa wanamsikiza Wayahudi waliweza kukataa hayo, kwa sababu aliweza kusema hayo imetimizika kwake. Ilileta controversy. Na unajua sasa kwa Wayahudi wa wakati huo waliona sinagogi ni mahali pao pa kuomba. Na kanisa ilitokea namna gani? Wayahudi wakawa wanaomba kwenye sinagogi, alafu huyu mtumishi anaitwa Paulo wakati alipoenda kwa watu wa mataifa, tofautisha Wayahudi na Gentiles. Gentiles ni watu wengine outside Wanaisraeli na Wayahudi ambao sasa waliweza kufikiwa wakasikia neno la Kristo na wakaamini. Na pia katika mahubiri ya wale wafuasi wake kama vile Petro wakati alipohubiria watu mara ya kwanza 3,000, 5,000, na watu wakawa wengi katika Yerusalemu, ikafika watu 100,000. Hawa watu 100,000 hawakuwa Wayahudi pekee, ilikuwa ni watu wa kutoka makabila na lugha mbalimbali kama vile ilipofanyika siku ya Pentekoste. Kwa ajili ya hayo ikawa mahali walikuwa wanakutana wakaita pale Corinth, wakaita kanisa kwa mara ya kwanza. Kwa hivyo jina kanisa haikuwa kwamba ni jina ilikuwa kwenye Biblia ama ilikuwa imeandikwa, ni jina ambayo walitajia mahali wanaomba, kutofautisha na sinagogi mahali wale Wayahudi ambayo walikuwa wanaabudu, kwa sababu kwao wanaabudu kwa sinagogi na wengine hawakuwa wanaingia kwa sinagogi, ilikuwa sasa wapate mahali pa mbadala ya kuombea, na ikawa ndio kanisa. Ndio maana hiyo ilifanyika hata baada ya Kristo kupaa mbinguni. Hakuwa wakati huo wafuasi wake ndio waliendeleza, na hiyo ndio iliendelea. Walikuwa wanaabudu siku ya Sabato, lakini baada ya Yesu kufufuka ndio wakabadilisha, kwa sababu alifufuka Jumapili, ndio sasa wakabadilisha iwe kukumbuka hiyo siku ikawa ndio Jumapili. Na Lakini ikawa sasa ndio hiyo ndio mahali hiyo ilitokea.
Ah,
Nimepeana historia ndio uweze kufahamu kamili.
sawa kabisa, natumai kwamba hiyo imefahamika kwa ufahamu wake. Tukirejea kwa Sheikh Abbas, labda kwa kumalizia tu kipindi cha leo kwa sababu ya muda, ungependa kutusomesha yapi? Ungependa kutuelekeza kwa upande upi?
Okay, ningechukua dakika kidogo kabisa kwa sababu naona muda umekwisha.
Ndio.
Kwamba nafurahia kipindi, unajua kipindi kama hii nasoma pia mimi nasomesha watu na pia nasoma.
Ndio. Kweli kweli.
Na nimemsikiliza nafikiri evangelist na kitu nimeelewa nikitoka hapa. Ni sinagogi. Unajua kwanza tunapoangalia katika tafsiri ya Biblia imefasiri msikiti.
Ndio.
Nafikiri ule alikuwa anauliza alikuwa anatarajia kitu kama hiyo ambaye ni katika Biblia 1952. Na ni vizuri kwamba evangelist amekubali kwamba Wayahudi walikuwa wanaabudia ndani ya sinagogi.
Ndio.
Kwa maana jengo inaitwa sinagogi ilikuwepo. Unaona? Ambaye sinagogi hiyo katika Biblia leo tumefasiriwa kama ni msikiti. Na hii ni vizuri nimeelewa, nikitoka hapa najua jengo inaitwa sinagogi ilikuwa hapo wakati wa Yesu.
Ndio.
Tukirudi upande wa pili, kitu nimemuelewa ni kwamba kanisa kwa ufafanuzi wake si jengo, ni watu, mkusanyiko wa watu. Tangu mwanzo nafikiri ndio ilikuwa ufafanuzi wake. Kwa hiyo inamaanisha kwamba yale majengo yote tunaona Kenya yameandikwa sijui church gani, sijui church of nini, sijui cha hii, naona kama ni kutuhadaa, wanatudanganya.
Ndio.
Kwa sababu kanisa ni mkusanyiko wa watu, sio jengo. Kwa hiyo jengo inaitwa kanisa, ukiona mtu akwambia hii jengo ni kanisa, jua huyu anadanganya halaiki ya wa Kenya, na hiyo ni makosa. Na mwisho pale kusema 16, 13, 8, Yesu alisema kwamba juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Nafikiri amefafanua kama ni Yesu. Nafikiri pale kuna kitu katika Kiarabu inaita ismul ishara, bi maana kwamba Yesu alikuwa anaashiria mtu mwingine ambaye yuko karibu na yeye, juu ya mwamba huu, sio juu yangu. Jua Kiswahili, juu ya mwamba huu inamaanisha ni kitu kingine. Na huyo mwamba alikuwa anakusudia ni Petro. Petro mwenyewe tukisema kwamba juu ya mwamba huu utajenga kanisa, nafikiri Petro alikufa, hakuna kanisa Yesu amejenga. Na Yesu mwenyewe akaondoka hakujenga kanisa, na akaenda hakujenga hiyo kanisa. Kanisa imekuja kujengwa baada ya miaka 300 kama jengo ambayo mchungaji anajaribu kukataa. Kwa hiyo if atakataa kwamba hii kanisa si majengo, kumaanisha kwamba hiyo Roman Catholic wakijenga kanisa la kwanza na ile makanisa yote yako England ambayo yanauzwa yanakuwa misikiti, inakuwa ni jambo ambalo sioni kama ina make sense. Kwa hiyo lazima tukubali kwamba kanisa ni majengo. Ndiyo, katika Kiyunani ina maana kanisa mkusanyiko, maana ya kwanza. Maana ya pili ni jengo. Kwa hiyo tusikatae hii moja kwa moja. Tukikataa tutaleta shida kubwa. Lazima tukubali mambo yalivyo. Kwa hiyo nafikiri sina mengi isipokuwa labda tunamalizia. Labda tu tuangalie labda topic ya next inaweza kuwa gani. Pengine watu wangependelea gani, alafu sasa basi tutoke tukijua. Na nimefurahi kipindi endelea vizuri.
Alhamdulillah.
Nafikiri narudisha kwako.
Aha, shukran sana Sheikh wetu Sheikh Abbas kwa kufika siku ya leo, na pia mwevangelisti Oliver Erupe kuweza kufika siku ya leo. Umekuwa mjadala mpevu mno, umekuwa mjadala ambao tumeweza kujifunza mambo kadha wa kadha, na pia nakushukuru wewe msikilizaji kwa kuweza kuuliza maswali na kuhusika katika kusikiliza kipindi cha siku ya leo kuanzia mwendo wa saa 2 hadi sasa mwendo wa saa 4 na dakika 5 majira ya Afrika ya Mashariki. Mimi ni Abdul Hamid Suleiman na kutoka kwangu na Iqra FM 95.0 kwa ujumla. Tunawatakieni usiku mwema, endeleeni kutegea Iqra FM 95.0 kwa vipindi vya kufana na pia mawaidha ya kuelimisha na zaidi. Kwa hivyo kumbuka pia insha Allahu taala Ijumaa ijayo Allah akitupa ruksa ya kupatana hapa tena, basi kumbuka kuungana nasi na kutegea kipindi cha Risala. Na pia Erupe umepata salamu kutoka kwa Mwanaisha Ibrahim, amesema zikufikie salamu hizo, na pia Sheikh Abbas kuna salamu pia ziweze kukufikia.
Asante. Asante sana.
Kwa hivyo msikilizaji, hadi Ijumaa ijayo inshallah taala. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam.